Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari ameweza kuposti picha, lakini pia akaambatanisha na ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine watu wamezidi kuhusisha na issue ambayo niweza kuletea siku ya jana kuhusiana na Zuchu na Alia. Kila ambacho alikisemaga Mange Kimambi kwamba Zuchu na Alia walikuwa marafiki sana, na Zuchu alikuwa anaishi kwa Alia kipindi Zuchu hajajipata, na Alia alikuwa anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa hivyo Diamond Platnumz alikuwa akienda pale kwa Alia, anamkuta pale Zuchu. Zuchu anaona kila kitu ambacho Alia alikuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz, masurprise, mapenzi, mahaba kama yote. Lakini pia siri nyingi za Alia na Diamond Platnumz Zuchu alikuwa anazijua kwa sababu Alia alikuwa ni rafiki wa Zuchu na alikuwa na wanaishi wote. Kwa hivyo siri na vitu kama hivyo Zuchu alikuwa anavijua, kusimuliana kule, kuongea, bwana Diamond Platnumz ananifanyia hiki, ananifanyia hiki, ananifanyia hiki. Lakini kumbe bwana, kipindi Alia yeye anajimaliza kwa Zuchu akijua kwamba ni rafiki yake wa dhati, kumbe bwana Zuchu alikuwa anamuonea gere, alikuwa anamuonea wivu, alikuwa anamuonea choyo. Unaona bwana, na mwisho wa siku ndo hivyo, baada ya Zuchu kujipata akaamua kutoka na aliyekuwa shemeji yake Diamond Platnumz, aliyekuwa shemeji yake kwa Alia, bwana wa Alia Diamond Platnumz. Sasa Zari Boss Lady alikuja na kuandika hiki kitu ambacho siku ya jana niweza kuletea kwamba may we never be friends with those people who secretly hate us, kwamba Mungu atusaidie tuweze kujiepusha kuwa na watu ambao tunahisi ni marafiki, lakini kumbe kwa siri ni wanatuchukia, wanatuonea gere, wanatuonea wivu, ni mahasidi, ni maadui, ni mashetani. So Zari Boss Lady baada ya kuwa ameandika hivyo, watu pia wakahusisha kwamba Zari Boss Lady ana mchana Zuchu kwa yeye kumuibia Alia bwana. Unaona bwana. Sasa hajakomea hapo Zari Boss Lady, kuna ujumbe pia ambao aliweza kuandika kwamba tunza siri zako zote kwako wewe binafsi, kwa sababu rafiki yako unayemuona rafiki yako ana rafiki yake pia ambaye wewe sio rafiki yako. So be wise, kuwa makini, tunza siri zako zote kwako wewe binafsi, kwa sababu yule ambaye unamuona wewe ni rafiki yako na yeye ana rafiki yake pia ambaye wewe sio rafiki yako. Kwa hivyo be wise, kuwa makini, usijianike sana kwa yule ambaye unamuona huyu ni rafiki yangu na hataweza kunisariti. Tambua kwamba na yeye ana mtu wake ambaye pia ni rafiki yake. Kwa hivyo unaweza kuwa unamwagia vitu vyako vya siri, alafu yeye pia anaenda kuvimwaga kwa rafiki yake. Kwa hivyo Zari Boss Lady anakuambia be wise. Sasa hii comment pia, hii caption pia watu wameihusisha na sakata hilo hilo la Zuchu na Alia. Kipita kwenye comment za watu hapa, kuna shabiki mmoja anasema hii Alia pia aichukue kama ambavyo alichukua ile ya Mungu atuepushe kuwa na marafiki ambao kwa siri wanatuchukia. Achukue na hii kwamba asijimalize sana kwa yule ambaye anahisi kuwa ni rafiki yake, kwa sababu yeye pia ana rafiki yake mwingine ambaye wewe sio rafiki yako. Kwa hivyo Alia alijianika kwa Zuchu akidhani kwamba ni rafiki yake, kamwanikia kila kitu, mapenzi, mahaba na kila kitu ambacho alikuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz, ma surprise kama yote na nini. Kumbe bwana Zuchu alikuwa anatamani kutoka na huyo mtu awe wake siku moja, na kweli amefanikiwa. Na sasa Alia ndo hivyo. Watu wanasema mara ni mke wa pili, wengine wanasema mara sijui mke wa tatu, wengine wanasema mara sijui mke wa ngapi. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Wakati yeye ndo alikuwa anatakiwa kuwa mke mkubwa, first wife, kwa sababu alikuwa pale kabla ya Zuchu. Lakini Zuchu asivyo ndo kashaolewa, Alia ndo hivyo. Watu ni kama wanabashiri bashiri tu, mara mke wangapi, mara mke wangapi, mara mke wangapi. So yeah.
Sasa hapa huyu akaja akasema, Alia, hii inakuhusu, ulijimaliza sana kwa Zuchu, kama alichokisema Mange Kimambi kilikuwa ni cha kweli. So huyu hapa ni shabiki wa Mange Kimambi pia. Anasema kwamba by the way, wale mashabiki wa Mange Kimambi wapenda udaku sasa hivi wapo kwenye hizi peji zingine na wanafuatilia habari mbalimbali kutokea kwenye hizi peji zingine za udaku mpaka pale Mange Kimambi atakaporudi. Ni alisema mwezi wa 11 baada ya kuwa uchaguzi umepita, kwa sababu sasa hivi yuko huko kwenye maharakati ya uchaguzi. Haya bwana, kuhakikisha mambo ya maandamano na vitu kama hivyo. So yeah, watu wanasema hivyo kwamba Zari Boss Lady bwana, huu ujumbe ni kwenda kwa Alia. Na kwa nini watu wanamuona kama Zari Boss Lady anamchana Zuchu? Ni kwa sababu Zari Boss Lady bwana, kwa namna moja au nyingine hata awali alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye kama amkubali hivi Zuchu, kwa sababu Zuchu akijichanganya tu kusema chochote kuhusu Zari, Zari kwaga analipuka kweli kweli. Na tunakumbuka kipindi kile ambapo Zari Boss Lady na Diamond Platnumz wame post ile video wamejishika mkono na nini, Shakibu akalipuka, Zuchu naye akalipuka. Zari Boss Lady alimchana Zuchu kwa kumwambia kwamba yeye na mambo yake bwana, mimi asinihusishe, yeye ndo anatoka na kurudi, yani anachika na kurudiana na Diamond Platnumz kila wiki. Kwa hivyo Zari Boss Lady ni kama vile ni anamkubali lakini hamkubali Zuchu. Anamkubali sometimes, sometimes pia anamkataa. Kwa hivyo ndio maana hata zile jumba ambazo Zari Boss Lady anaziandika watu wanazihusisha na mwanadada Zuchu kwamba anaandikiwa Zuchu yeye kumwibia bwana Alia.